Lilifanya ilikuwa siku ya unaita bank holiday siku hiyo, walifanya taarab na nia ilikuwa, kuna wakati Mwalimu Nyerere alifungiwa na Uingereza, hana ruhusa ya kuhutubia. Kwa hiyo TANU wakatafuta mbinu ya kumfanya Mwalimu Nyerere angalau aonekane na azungumze na watu, wakafanya taarabu kubwa sana pale mtaa wa Mvita. Na taarabu hii siku ile ilivutia watu wengi Dar es Salaam, kwa sababu kulikuwa na mwimbaji maarufu sana akiitwa Nuru. Nuru alikuwa msichana wa Kiarabu. Alikuwa yeye Nuru katoka Alwatan, amekuja Egyptian, na hivi vyama vilikuwa na upinzani vile vile. Sasa watu, ile ndio ilikuwa siku ya kwanza Nuru anatoka kuimba na kikundi chake kipya. Katika taarabu ile alialikwa, alikuwepo Mwalimu Julius Nyerere, alikuwepo Hamisi Mfaranyaki, yule ndiye alikuwa kiongozi wa Wangoni hapa Dar es Salaam, alikuwepo Chief David Kidaha Makwaiya. David Kidaha Makwaiya yeye alikuwa mjumbe katika baraza la Legco na mtu maarufu, na ni bahati mbaya tu kuwa yeye hakutaka kuchukua nafasi ya urais wa TANU. Hiki ni kisa nimeshakieleza nyuma, nadhani wengi wanakijua. Abdul alimtaka sana yeye kumleta katika TANU waunde katika TANU waunde TANU, lakini alikuwa mzito kidogo, na tutakuja kueleza kwa baadaye kwa nini alikuwa mzito. Walikuwepo waheshimiwa wote unaowajua Dar es Salaam, Mwami Teresa Ntare, wengi walikuwa wako pale, machifu na watu mashuhuri Dar es Salaam. Akasimama Sheikh Suleiman Takabiri kumtambulisha kama kawaida, kumtambulisha Mwalimu Nyerere kwa umma ule, na katika maelezo yake akasema kuwa Nyerere huyu ni mtume wa Afrika, hamasa za siasa. Baadaye akakaa chini, Nyerere akapanda kuzungumza. Nyerere akachukua kikombe cha chai akakionyesha juu hivi. Zamani kwenye nyingi sana katika tafrija nyingi za TANU ulikuwa ni chai, sambusa, kababu, keki. Kulikuwa hakuna ulevi kwa sababu ya wale mashehe waliokuwa ndani ya chama kile. Akasema nyinyi mnadharau hiki, Nyerere anasema nyinyi mnadharau hiki kikombe, watu wameuza nchi kwa kikombe cha chai. Na bila shaka pale Mwalimu Nyerere kijembe kile alikuwa amemkusudia Chief Kidaha Makwaiya. Chief Kidaha Makwaiya na Nyerere walikuwa hawawivi, hawakuwa watu ambao walikuwa wanapatana sana. Hicho ni kisa kingine, tupata nafasi tutakuja kueleza. Sasa hii kauli kuwa Nyerere alikuwa mtume wa Afrika ilimkera sana Sheikh Hassan bin Amiri. Na siku moja Sheikh Hassan bin Amiri akiwa na Chief Mohamed Makongoro wanatembea kwa miguu mtaa wa Mkunguni. Walipofika inapokutana na mtaa wa Swahili, wakakutana na Chief, wakakutana na Sheikh Suleiman Takadiri. Sheikh Suleiman kumsalimia Mufti Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri akamwambia Suleiman, yale maneno uliyosema ya kummithilisha Nyerere na utume, yale maneno hayafai. Kwa bahati mbaya sana Sheikh Takadiri alhamaki na akusema maneno mazuri kwa Sheikh Hassan bin Amir. Ananihadithia Mzee Shaban Gonga katika wakati vijana watano wale masa mstari wa mbele, anasema Sheikh Muhammad Makongoro akamwambia Sheikh Hassan bin Amir, Sheikh, twende zetu. Wakaondoka wakamwacha Sheikh Suleiman Takadiri pale. Na hii maneno haya Kuja kusema yakawa kama vile yatakuja baadaye kumfata nyuma